Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Nimewaita kwa ajili ya kuwapa taarifa inahusiana na kukamatwa kwa mtuhumiwa wa shauri la mauaji yaliyotokea kule Tegeta A. Ndugu zangu, mkoa wa kipolisi Kinondoni namshikilia mwanamke mmoja aitwaye Pendo Carlos kwa tuhuma za kumuua binti wa marehemu mume wake, yaani binti wa mtoto wa kufikia, na kujaribu kuua watoto wengine wawili kwa kuwatumbukiza ndani ya shimo la kuvunia maji ya mvua linalotengenezwa kama kisima. Tarehe 19 jana mwaka huu majira ya saa 7 huko Tegeta A wilaya ya Kinondoni, jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa ndugu wa marehemu aitwaye Roda Beda akieleza kuwa amepokea ujumbe kwa njia ya simu ya mkononi kutoka kwa mtuhumiwa ikisema kuwa mdogo wangu, nimeamua kujiua kwa sababu ya kunyanyaswa na wakwe zangu. Baada ya kupata ujumbe huo, binti huyo ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam aliondoka na kuelekea nyumbani ambako alikuta mlango wa nyumba ya dada yake umefungwa. Aligonga geti ili afunguliwe, lakini hapakuwa na dalili ya mtu kuja kumfungulia. Ndipo akafanya jitihada za kuvunja geti na kuingia ndani ya ambapo ndani ya nyumba hiyo alikuta mwili wa binti aitwaye Belinda Carlos ambaye anamfahamu. Huyu ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ambaye umri wake ni miaka 19, Mhehe na mkazi wa Tegeta A. Mwili huo ulikuwa umelala na ukiwa unaonekana ameshafariki dunia, akiwa anaonekana na dalili za kunyongwa, lakini pia kupewa kitu ambacho kilikuwa inatoa harufu kama sumu. Aliomba msaada kwa wananchi, lakini wakati huo huo alikuwa anasikia kelele za watoto waliokuwa wamedumbukizwa kwenye kisima cha maji. Hivyo kwa kupitia msaada wa majirani walikuja kuwaokoa watoto hao wawili ambao ni Brighton Carlos miaka 6 ambaye ni mwanafunzi, lakini pia na Bertha Carlos ambaye naye ni Mhehe, mtoto wa miaka 4, naye ni mwanafunzi, wakiwa hai kutoka katika shimo hilo la maji, ambayo bahati nzuri kwa maji hayo yalikuwa ni kidogo, vinginevyo yangekuwa ni maji mengi, labda wangeweza kuwa na kupata madhara zaidi. Mtuhumiwa inahisiwa baada ya kufanya vitendo hivyo aliondoka pale nyumbani na kwenda maeneo ya Sinza, na alifikia kwenye hoteli ya Movek Lodge ambapo alikodi chumba namba 111, akaingia ndani humo na akanywa kitu kinachosadikika kuwa ni sumu. Sasa wakati anapata shida tumboni, alikuwa anahangaika chumbani, ndipo wahudumu wa hoteli hiyo wakawa wamesikia na kwenda kuvunja mlango wa hoteli hiyo, hatimaye kumpa msaada wa kumkimbiza kwenye hospitali ya Palestina pale Sinza, ambapo hadi sasa anatibiwa akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Hali yake haijawa nzuri. Jeshi la polisi lilifika kwenye eneo la tukio kule Tegeta A na kumkuta binti huyo na kukuta mwili ukiwa umelazwa, ila shingoni ukiwa na umefungwa na mtandio ambao unaonekana ndio uliotumika kumnyonga binti huyo. Chanzo cha tukio hili bado tunaendelea kukichunguza pamoja na kupata meseji ambayo nimeisoma hapa, lakini tunaendelea kuchunguza. Inaonekana pia mgogoro wa kifamilia unaashiria kuwa ndio chanzo Cha tukio hili ambalo bado tunaendelea kulichunguza. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba tujiepushe na kujichukulia sheria mkononi, lakini pia tusuluhishe migogoro ya kifamilia kwa kutumia familia, si kwa kujichukulia sheria mkononi, aidha kwa kujidhuru wenyewe ama kwa kudhuru watu wengine ambao hawana hatia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.